Video ya muziki ya Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Inama, ambayo imemshirikisha star wa muziki kutoka nchini Kongo anayefahamika kwa jina la Fally Ipupa, imefikisha zaidi ya watazamaji milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Namba hizo bana zinafanya video hii kuwa video ya pili ya Diamond Platnumz yenye watazamaji wengi zaidi baada ya Yope Remix ambayo alishirikishwa na Innoss'B yenye zaidi ya views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Yes, karibu sana. Hii ni E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo inakupa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau la Webline Computers ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. E bana, video ya Diamond Platnumz ambayo ilitoka Juni 9, 2019 inayokwenda kwa jina la Inama imefikisha zaidi ya watazamaji milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Exactly tu ni kwamba mpaka sasa hivi ikiwa ni saa 4 dakika 58 leo, ikiwa Novemba 18, 2021, siku yenye mambo mengi sana. Video hiyo ina zaidi ya watazamaji milioni 100 na 20,279, huku ikiwa na likes 381,000. Lakini kwa upande wa comments ina zaidi ya comments 21,000 na dislikes zikiwa ni 28,000. Yes, hizo ndo rekodi za Inama. Of course numbers hizi bana zinafanya video ya Inama kuwa video ambayo yenye watazamaji wengi, kwa ni video namba 2 yenye watazamaji wengi zaidi kwenye account ya YouTube ya Diamond Platnumz, huku Yope Remix ikiwa inaongoza kwa kuwa na zaidi ya watazamaji milioni 171 kwenye mtandao wa YouTube kwenye akaunti hii ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mpaka sasa bwana, kupitia akaunti yake ya YouTube ana zaidi ya subscribers milioni 5,870,000, lakini pia videos ambazo zimetazamwa zaidi, nikikutajia tu hapa, namba moja inashikiliwa na Innoss'B featuring Diamond Platnumz Yope Remix ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 170. Namba 2 inashikiliwa na Inama ambayo amemshirikisha Fally Ipupa yenye zaidi ya watazamaji milioni 100. Namba 3 inashikiliwa na Wa akiwa amemshirikisha Koffi Olomide yenye zaidi ya watazamaji milioni 91. Namba 4 inashikiliwa na Diamond Platnumz featuring Mr Flavour, ngoma inaitwa Nana, ikiwa na views milioni 77. Namba 5 inashikiliwa na Diamond Platnumz featuring Omario, ngoma inaitwa African Beauty ikiwa na views zaidi ya milioni 64. Namba 6 inashikiliwa na Diamond Platnumz Jeje ikiwa na views milioni 58. Namba 7 inashikiliwa na Sikomi ikiwa na views milioni 53. Namba 8 inashikiliwa na Diamond Platnumz featuring Davido, ngoma inaitwa My Number One Remix ikiwa na views milioni 46. Namba 9 inashikiliwa na Diamond Platnumz featuring P Square, ngoma inaitwa Kidogo ina views milioni 40. Namba 10 inashikiliwa na Diamond Platnumz featuring Rayvanny, ngoma inaitwa Salome ikiwa na views zaidi ya milioni 37. So it is what it is, man. Diamond Platnumz leo hii anazidi kuongeza numbers na kuweka rekodi mpya kwenye muziki wa Bongo Flava. Video yake ya pili kufikisha views milioni 100. Hii ina views milioni 100 na ya Yope Remix ikiwa na views zaidi ya milioni 170. Of course ukiangalia vizuri katika hii orodha ya video za Diamond Platnumz zilizotazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube, utagundua kwamba ngoma ambazo Diamond Platnumz anawashirikisha wasanii kutoka nchini Kongo zinafanya vizuri sana. Tumeona hapo Fally Ipupa, tumeona Yope, tumeona pia ambaye amefanya na Koffi Olomide, ndio videos ambazo zinatazamwa sana. So pengine Diamond Platnumz akawa na fanbase kubwa sana nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa, kwa sababu ndio nchi ambazo zinasikiliza sana huu aina hii ya muziki, nchi kama Ufaransa na zingine ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa, au sio? Kwenye e-trending ndio hiyo tuko nayo leo, au sio? Mengine mengi yamejiri kwenye mitandao ya kijamii, acha endelee kujiri, lakini kikubwa zaidi ambacho sisi tumekujuza leo hii ndicho hicho.